Hawezi kushtukia kitu kwa huu mpangilio uliowekwa, mpaka akija kushtuka kumekucha.
Swali kubwa ni je, ni mpango gani huu ambao wanauandaa? Kumbuka lengo la Amina ni kuweza kuhakikisha Tina anapata maumivu makubwa. Kama tunavyofahamu ni kwamba analipiza kisasi kutokana na mambo aliyofanyiwa huko nyuma, lakini shida inapokuja ni kwamba je, haya yote ambayo anafanya, mipango yote na gharama pia inayotumika, lengo lake ni lipi haswa na mipango yake ni ipi katika upande wa ufaidikaji? Je, anafaidika nini? Basi naomba niweze kualika moja kwa moja, nikualike moja kwa moja, ni hii ni Bongo Movie Network. Karibu tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikiweza kukufungua macho na kuweza kukufahamisha ni kitu gani ambacho haswa au lengo zima la Amina ambalo analitaka au mpango wake. Lakini kitu kikubwa ni kwamba tutakwenda kufahamisha ni kitu gani ambacho kinachokwenda kufuata. Kumbuka Kevin anakwenda kuanza kazi rasmi, lakini kabla ya yote nitakufahamisha mengi na mengi zaidi. Lakini nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hiyo, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hiyo, basi nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi shukrani za dhati zikufikie popote pale ulipo. Lakini pia kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi hasa. Tuliweza kuona moja kwa moja issue ya Kevin kama awali hapo awali. Kumbe mama Kevin alikuwa anafikiri, yule mamake na Tina alikuwa anafikiria namna ile kwamba namna gani ambavyo ataweza kumfukuza huyu ambaye ni Kevin, na mipango yake ya kumfukuza ilimfanya aweze kubakia kuduaa, kitu ambacho kiliweza kusababisha Tina aweze kumwambia mama, mbona umeduaa hivyo, na kisha kuweza kumwambia, japokuwa alikuwa haamini kile ambacho kimechokwenda kutokea kwamba Kevin imekuwaje kuwaje ameweza kurejea. Lakini yote kwa yote ni kwamba tayari Kevin yuko hapo na tuliweza kuona jinsi gani walivyokuwa akiongea pale wakijibizana, lakini hii ikimaanisha kwamba Kelvin sasa ameamua dhahiri na amejua kwamba hapa kitu kikubwa ambacho kinamsababisha ugomvi mkubwa ni kwa sababu ya huyu mama mkwe. Mama mkwe ndio chanzo kikubwa sana au na tatizo kubwa. Ndio maana kwa sasa kwanza kaamua aweze kuhakikisha kama alivyobahatisha hapo kwamba anapata kazi. Baada ya kupata kazi hiyo itakuwa ni hatua nyingine ambayo itamfanya aweze kuwa vizuri na kuweza kuishi vizuri hapo, kwa sababu kama akipata kazi, kwa upande wangu mimi ningemshauri basi pindi atakapopata kazi basi aanze kuwa anamnunulia huyu mwanamke vitu na nini, aje afanye majaribio tu kwamba aweze kumnunulia walau hata vitenge vingapi, aone je atavipokea au hatavipokea. Pia aweze kuwa anampeleka maeneo na nini na nini, hii inaweza ikambadilisha zaidi. Lakini kumbuka lengo la movie hii ni kuweza kutoa mafunzo na kuweza kuonyesha wazi kwamba namna gani ambavyo katika maisha, katika mambo ya ndoa haya na mambo ya hayo, basi kumekuwa kukitokea hapo. Lakini pia maswali yanabaki kwamba yupi wa kumlaumu, ni Kevin mwenyewe au ni nani? Kwa sababu na Kevin kikweli kabisa ni kwamba ilibidi aweze kuonesha muda mwingine yeye kama mwanaume, japokuwa inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya maisha jinsi yalivyo, kwamba kama huna kazi na nini inakuwa ndio hivyo. Lakini kumbuka historia yake kwamba yeye ndiye aliyehakikisha huyu ambaye ni Tina anapambana na anakuja kupata kazi, kitu ambacho kinasababisha hadi leo hii Tina ampende zaidi. Sasa kuna mipango mingi ambayo imeandaliwa na Amina, mipango hiyo ambayo nitakufahamisha. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tutakwenda pamoja na sambamba zaidi. Sasa tumeweza kuona namna gani. Sasa tukija katika issue nyingine ni issue ya Pipi. Kumbuka Pipi mipango yake ni kwamba aweze kuhakikisha na wameweza kuchora ramani na kuweza kumpelekea zile zawadi. Sasa Pipi ni mtu ambaye ni mwelewa sana na anajua kabisa na kucheza na saikolojia ya Maya, kitu ambacho kimeweza kusababisha aweze kujifanya kama vile hajui kile ambacho kinachoendelea. Lakini wakati huo pia ameweza kuonesha upande wa pili kwamba hataki waweze kurudiana. Kama angeonyesha wazi kwamba anakuweza kumshauri warudiane, basi hiyo ingekuwa ni shida kidogo, kwa sababu ingeonekana kama kuna mpango ambao ni tofauti. Lakini kama akiwa against, basi hapo itakuwa ni rahisi sana, tena kirahisi sana kuweza kuhakikisha au kuorganize hiyo issue walau inakuwa tofauti. Na hapa pia inakuwa ni moja kati ya advantage ambayo inakuwa ni ya kupima kwamba kwa sasa ni kitu gani ambacho Anakiwaza hapa, kama ikionyesha na kwa jinsi ambavyo tulivyoweza kumuona Maya ni kwamba amewaza sana na kujifikiria na kuona kwamba sasa ni muda huenda sahihi wa kuweza kusema kwamba anarudiana rasmi, anarudiana na Nelly kwa sababu anampenda sana Nelly. Lakini Pipi, kumbuka kwa sasa ameshakwisha kumtia kwa pani Nelly, kwa sababu kama ulivyoona ile situation Nelly alikuwa hataki, lakini kumbuka ameshakula pesa za huyu. Sasa issue inapokuja nyingine ni kwamba hata atakapokuwa kwenye mahusiano basi moja kwa moja atakuwa akimcontrol, hasa pale anapotaka kitu fulani na nini kitu hivyo, kwa sababu akicheza vibaya tu anamharibia kule. Kwa hivyo hii inakuwa ni mtego mmoja mbaya sana ambao ilitakiwa kwa upande wangu Nelly ndio afanye mpango yeye mwenyewe wa kuweza kurudiana, lakini kwa kumtegemea huyu sawa, inawezekana rahisi sana, kwa sababu huyu ndio ana mipango na kila kitu na nini, na inawezekana nzuri rahisi kuweza kumshawishi, lakini bado kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu Nelly atakuwa kwenye kifungo ambacho kifungo hicho kitakuwa ni kigumu sana kuweza kujitoa. Kumbuka, kwa hivyo hapo kunakuwa ni kazi kweli kweli. Sasa tukija katika issue ile ya mwisho, issue nzima, lakini pia tumeweza kuona Kevin akienda kwa Tom kuweza kuongea naye, kitu ambacho kimeonyesha wazi kwamba Kevin bado yupo kwenye mtego wa hawa majamaa. Bado Tina anaamini huyu jamaa ni mfanyakazi wa kampuni, hajajua kama anafanya kazi na Amina, hajafahamu hilo. Lakini punde si punde mambo yote yatakuja kufahamika, ukweli utakuja kujulikana, kitu ambacho kitaleta ugomvi mkubwa sana na wasiwasi mkubwa baada ya kuweza kufahamu yote kwamba yote ilikuwa ni mipango ambayo ilikuwa inachezeshwa. Sasa wakati tunamaliza tumeweza kuona akiwa na mpango. Kumbuka huu mpango ni mpango ambao wanauhitaji kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa tofauti. Sasa hapa issue ni kwamba tayari huyu rafiki yake na au huyu Tom ameshajenga uhusiano mkubwa na Kevin, na Kevin ametokea kumwamini. Kwa hivyo hapo inakuja kuleta picha nyingine kabisa, picha ya hatari kabisa ambao itamfanya Tina asiweze kuwa na amani au kumfanya huyu Tom aweze kuwa free, yani aweze kuwa na amani pindi anapokuwa na Tina, kwa sababu anaaminiwa kule kwa Kelvin. Kwa hivyo hii itakuja kuleta shida sana. Sasa ni mipango gani ambayo wanaiandaa hapa? Mipango wanayoiandaa ni kwamba wanataka waweze kumsainisha mikataba ili kusudi siku ya siku aweze kujikuta hapo kwenye mambo ambayo kikwenda kwa halisia hakuyategemea kabisa. Basi niseme sina ziada kwa leo. Basi kama unatamani episode hii iweze kurushwa mapema, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kutana na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hapo kwa sasa ni kazi kweli kweli, kitu ambacho kinaibua maswali mengi zaidi kwamba je, familia hiyo itakuwaje kwa sasa? Ukijaribu kutazama kwa sasa hivi ambapo mama mkwe amechechamaa kweli kweli, je, Kevin atawezaje kuishi hapo? Au suluhisho la yote hayo ni lipi? Je, Una maoni gani kuhusiana na swala hili kwamba je, unaweza ukashauri ni kipi kiweze kufanyika? Aidha ukamshauri Kevin kwamba je, afanyeje au waweze kumtafuta mchawi, kwa sababu mchawi ni rafiki yao yule ambaye tunafahamu kabisa, ambaye kwa sasa anajaribu kuchochea mambo na amesema kwamba Kevin ataenda kumshukuru, kitu ambacho watajaribu kutafuta namna ambao iwezekane. Lakini kumbuka wale pale hawafahamu timbwili la huyu Maza. Huyu Maza ukweli ni kwamba hapendi kabisa, hampendi Kevin kabisa, na sababu kubwa inayosababisha kwamba hampendi ni kwa sababu Kelvin sio au hana kazi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo Kevin kwa upande wake inabidi aweze kulifanyia kazi swala hilo, hata kabla hajarudi hapo au hajarejea hapo, ilibidi aweze kulifanyia kazi swala hilo, aweze kupambana, aweze kupata kazi kidogo. Ilibidi wakati anarudi hapo walau aje hata na zawadi aweze kumpatia mama mkwe. Kama unavyojua katika mila zetu za Kiafrika kidogo sometime hawa mama wakwe inabidi sometime unawapoza kidogo. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi binafsi ilibidi Kevin aweze kuja hapo walau na kanga mbili, vitenge viwili aweze kumpatia huyu ambaye ni mama mkwe. Je, kwa upande wako ni maoni yapi ambayo yapo sahihi? Je, unaunga maoni yangu sapoti au kwa upande wako je, una maoni gani kuhusiana na timbwili ambalo uliweza kuliona? Basi hakikisha unatuambia hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha baadaye tuambie kwenye comment kwa upande wako ni maoni gani ambayo ulionayo, kisha tutayapitia, halafu tutakuja na conclusion mahiri kabisa. Lakini pia kikubwa zaidi ni kuweza kufahamisha juu ya yale matukio ambayo yanayokwenda kutokea, kwa sababu hadi hapo tayari timu hili ni nzito. Basi moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi, hasa mwanzoni kabisa tukianzia katika upande kama tulivyoona wakati movie inavyoanza, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Nelly, issue ya Nelly, kuna issue ya Nelly na Kevin hapa ni issue nzito sana na makini sana ambazo inabidi uweze kuzitazama kwa upande mmoja au kwa upande wa pili ili kusudi kuweza kupata picha. Tuanze na issue ya Nelly ambayo tutaanza nayo. Kwanza kabisa Nelly kiukweli na kwa ni kwamba anapitia changamoto hasa ya kifedha, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba hampendi Maya. Na hampendi kwa nini? Kuna sababu zake maalum ambazo anaziwekea msisitizo au mkazo, hasa kubwa likiwa ni kwamba ishu ya kifedha, kwamba anamtegemea sana na nini, kwa hatamani au asiwe na sauti. Lakini kumbuka Maya anampenda sana Kevin, na ishu anampenda hampendi eti kwa sababu hana pesa, anampenda yeye kutoka moyoni. Sasa inakuja pingamizi ni kwamba kuna rafiki yake ambaye huyo hapo ambaye ni anaitwa Pipi, si ndio? Anaitwa Pipi. Sasa yeye anampenda sana Kevin na kitu anampenda sana Nelly, na sababu kubwa ambayo inamfanya aweze kumpenda ni kwa sababu ya yale mambo yale ya chumbani. Kwa hivyo anaona tu basi kama vipi, kwa sababu yeye uwezo wa kifedha yeye mwenyewe anamtegemea Maya. Kwa hivyo anaona ni vyema, na kwa sasa hali inavyoelekea basi huenda akaharibu kabisa kama ikija ikafahamika kwamba anadate naye. Kwa hivyo anajaribu kutengeneza mpango wa kuweza kusuka ili kusudi waweze kuwa walau kunakuwa na ile share ambayo inakuwepo kwamba huyu akihitaji huyu anampa. Lakini issue ni kwamba ipo siku itakuja ifahamike. Hiyo ndio msala mkubwa sana ambao utakuja utokee. Kwa hivyo hicho ndicho Nelly ambacho anakiogopa sana, kwamba je, ikija kutokea itakuwaje siku ikija kutokea ikafahamika kwamba wanafanya hilo jambo. Lakini pia kutakuwa na sintofahamu pia, kwa sababu kiukweli ni kwamba kushia mapenzi sometimes kunakuwa ni kazi sana. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho Nelly kwa upande wake anakiogopa kweli kweli, na anaona kabisa huo mpango ni mgumu sana. Lakini kumbuka ameweza kupewa pesa shilingi 200,000, kitu ambacho kidogo kitakuwa ni mgumu sana kuweza kukataa kwa baadhi ya vitu. Kwa hivyo hata kama atakataa, lakini mwisho wa siku itabidi aweze kukubali swala hilo kutokana na namna ni kwamba kutokana na ile kwamba jinsi ilivyo na namna ambavyo tumevyoona. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia tumeweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa mambo yako vizuri. Tumeweza kuona kabisa Tina waliweza kuitana na Kevin wakaweza kuzungumza, japokuwa ukiangalia kwa namna walivyokuwa wanazungumza oro ni oro, tunajua kabisa huo ni mpango ambao ameusuka Amina ameweza kuusuka mpango huo kuweza kuhakikisha anaondoa kabisa ile amani. Anataka aweze kuona tu Tina kila siku akiwa na timbwili.
Tina akiwa na timbwili. Sasa kitu ni kwamba baada watazipata taarifa kwamba huyu mama kakataa asiwe pale, kitu ambacho kidogo kitaonyesha kwamba bado kuna kazi kubwa sana ambayo wanayo. Lakini pia kazi kubwa sana ni kwa upande wa mfanyakazi. Mfanyakazi anapitia changamoto kubwa sana pale nyumbani, hasa katika hizi dakika za jioni ambazo wakati Tina anamsubiria Kevin. Tina ana hamu sana na anampenda kabisa kwa hali na mali, lakini issue ni kwamba kama unavyojua mama yake hapendezwi kabisa na kile ambacho nakiona. Sasa picha linaanza ni kwamba aliweza kujitokeza, lakini mama yake alikuwa hajapewa taarifa. Ukweli ni kwamba kama angepewa taarifa basi asingeweza kukubaliana na swala hilo. Kwa hivyo ndio maana hata huyu ambaye ni Tina hakutaka kabisa kuweza kumpatia taarifa mama yake kama Kelvin anakuja usiku wa leo, ani jioni ya leo, kitu ambacho aweza kingesababisha huyu mama akafanya mambo mengine tofauti na jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hivyo ndio maana hakufahamu kabisa taarifa hizo. Hata yule ambaye ni mfanyakazi pia na yeye alikuwa hajui. Ndio maana alikuwa anatoka toka nje kujiuliza kwamba leo kuna nini, mbona ipo hivi, mbona kabadilika kabisa. Lakini mwisho wa siku anakuja na akuta kwa hapo hapo timbuli linaanza. Sasa hapa Kevin inabidi aweze kuona namna gani atakavyoishi. Hapa ni kazi kweli kweli ambayo ipo. Kwa upande wako ni maoni gani ambayo unaweza ukayatoa hapa kabla sijakufahamisha ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri? Na unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, lakini bila kusahau ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi jinsi ambavyo itakavyokuwa ni kwamba Kevin, Tina hatakubali kabisa aweze kuondoka. Itabidi aweze kulibeba hilo begi na kuliweka ndani, ataling'ang'ania sana, kitu ambacho Kevin atakuwa anaonyesha nia ya kutaka kuondoka, lakini Tina atagoma kabisa. Mwisho wa siku itabidi waweze kukaa chini na kuweza kujadiliana namna gani itakavyokuwa, lakini mambo ni mazito sana hapo. Kevin ana kazi kweli kweli. Je, ni maoni gani ambayo unayatoa? Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Hapo kwa sasa ni kazi kweli kweli, kitu ambacho kinaibua maswali mengi zaidi kwamba je, familia hiyo itakuwaje kwa sasa? Ukijaribu kutazama kwa sasa hivi ambapo mama mkwe amechechamaa kweli kweli, je, Kevin atawezaje kuishi hapo? Au suluhisho la yote hayo ni lipi? Je, una maoni gani kuhusiana na swala hili kwamba je, unaweza ukashauri ni kipi kiweze kufanyika? Aidha ukamshauri Kevin kwamba je, afanyeje au waweze kumtafuta mchawi, kwa sababu mchawi ni rafiki yao yule ambaye tunafahamu kabisa, ambaye kwa sasa anajaribu kuchochea mambo na amesema kwamba Kevin ataenda kumshukuru, kitu ambacho watajaribu kutafuta namna ambao iwezekane. Lakini kumbuka wale pale hawafahamu timbwili la huyu Maza. Huyu Maza ukweli ni kwamba hapendi kabisa, hampendi Kevin kabisa, na sababu kubwa inayosababisha kwamba hampendi ni kwa sababu Kelvin sio au hana kazi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo Kevin kwa upande wake inabidi aweze kulifanyia kazi swala hilo, hata kabla hajarudi hapo au hajarejea hapo, ilibidi aweze kulifanyia kazi swala hilo, aweze kupambana, aweze kupata kazi kidogo. Ilibidi wakati anarudi hapo walau aje hata na zawadi aweze kumpatia mama mkwe. Kama unavyojua katika mila zetu za Kiafrika kidogo sometime hawa mama wakwe inabidi sometime unawapoza kidogo. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi binafsi ilibidi Kevin aweze kuja hapo walau na kanga mbili, vitenge viwili aweze kumpatia huyu ambaye ni mama mkwe. Je, kwa upande wako ni maoni yapi ambayo yapo sahihi? Je, unaunga maoni yangu sapoti au kwa upande wako je, una maoni gani kuhusiana na timbwili ambalo uliweza kuliona? Basi hakikisha unatuambia hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha baadaye tuambie kwenye comment kwa upande wako ni maoni gani ambayo ulionayo, kisha tutayapitia, halafu tutakuja na conclusion mahili kabisa. Lakini pia kikubwa zaidi ni kuweza kufahamisha juu ya yale matukio ambayo yanayokwenda kutokea, kwa sababu hadi hapo tayari timu hili ni nzito. Basi moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi, hasa mwanzoni kabisa tukianzia katika upande kama tulivyoona wakati movie inavyoanza, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Nelly, issue ya Nelly, kuna issue ya Nelly na Kevin hapa ni issue nzito sana na makini sana ambazo inabidi uweze kuzitazama kwa upande mmoja au kwa upande wa pili ili kusudi kuweza kupata picha. Tuanze na issue ya Nelly ambayo tutaanza nayo. Kwanza kabisa Nelly kiukweli na kwa ni kwamba anapitia changamoto hasa ya kifedha, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba hampendi Maya. Na hampendi kwa nini? Kuna sababu zake maalum ambazo anaziwekea msisitizo au mkazo, hasa kubwa likiwa